Katika mtandao wa Instagram nimeweza kukutana na posti ambayo sikuweza kuinukuu zaidi kwamba imeweza kutolewa na nani, lakini taarifa ambayo pia hata kwa baadhi ya watu ambao wako makini sana na uandaji wa information kwamba wameweza kuicriticize, na hata binafsi nimeweza kuicriticize kwa sababu haina mashiko na haina nguvu ya hoja. Kuna baadhi ya hii taarifa ambayo nimeweza kuinukuu kwa moja ya subtitle yake kuweza kuinukuu. Title ilikuwa inasema kwamba nateseka South ICU namba 60. Yani katika post hiyo nilijaribu kuweza kusoma maelezo na ilikuwa tu ni sehemu ambayo kwa baadhi ya watu kuweza kutaka kupata manufaa tu ili mradi maisha yaweze kuendelea, lakini issue ni kwamba ambayo ninajaribu sana kwa kuweka ewe Mtanzania, lakini kwa wewe ambaye unaendelea kunisikiliza ni kwamba Paul Makonda yuko under control na government, lakini pia still bado tunaendelea kumwombea hata kama yupo katika hali gani ambayo still, yani tunaomba matibabu yaweze kwenda salama ili mradi aweze kurejea katika majukumu yake ya kawaida. Lakini ikirejea na kuweza kucriticize hii habari ni kwa sababu unapo criticize information manake ni lazima uweze kuwa na fact. Basi ninasema kama ifuatavyo, yani kwa huyu ambaye aliweza kuisema kwamba labda nateseka South ICU namba 60, kwamba aliweza kuilete kwamba labda pengine Paul Makonda yuko anateseka ICU katika chumba namba 60, lakini ishu ambayo watu inabidi waweze kuelewa ni kwamba yani kila mmoja baada ya changamoto imeweza kutokea kwa Paul Makonda, kila mmoja amekuwa na taarifa zake, lakini ishu ya msingi sana ambayo Mtanzania inabidi uweze kwa makini ni ku keep in touch na viongozi wetu wa juu, lakini pia ku keep in touch na hata vyombo vya habari ambavyo umekuwa ukivifuatilia kwa umakini na kuweza kupata taarifa za kweli, lakini sio kila taarifa ya uzushi unaichukua na kuweza kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Lakini kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media, ila tuendelee kumwombea Paul Makonda.